Yes, bwana mtazamaji ST Bongo, it's another beautiful time. Tuko na mkali kabisa wa mapiano kutokea nyumbani Tanzania. Ukimsikiliza huyu unaweza kusema Wasauzi hawa hapa, away away. Inakuwaje mzee wangu?
Buruda kabisa.
Good.
I'm good my brother, wewe?
Mimi niko poa kabisa. Nafurahi kila ninapokutana na wewe, ni mtu mmoja ambaye uko cool sana. By the way, shout out kwa Hennessy Cypher. Umetisha sana.
Yeah, nakubali sana. Appreciate it man.
Labda mtu anaweza akajiuliza hii connection ya Jaivah ambaye ni Mtanzania ambaye ukiangalia kwenye mziki wa Bongo Flava hana ukubwa ule wala muda mwingi labda let's say, lakini imekuwaje kapata hii opportunity which kuna wasanii wengi sana tunawajua wamefanya vitu lakini bado hawajafikia huko. Ilikuwaje labda kwa mtu ambaye anajiuliza ile Hennessy Cypher kuweza kupata kushiriki pale?
Yeah, no, actually nadhani ni bidii, lakini naweza tukasema Mungu anapokuwa unapoweka bidii kwenye jambo lako, Mungu naye anaamua kufungua sometimes. Nadhani mimi napendaga kusema Mungu anakupa unachokihangaikia, sio unachokitaka. Unachokihangaikia Mungu anakufanyaje? Anakupatia. Kwa hiyo ama unachostahili sio unachokitaka wewe. Inawezekana unachokitaka kingine, unachostahili anakupatia. Kwa hiyo kutokana na hii Hennessy Cypher na draft ambavyo huwa wanafanya kutafuta wasanii na nini, huwa na utaratibu mdogo, huwa kuna majina yanapendekezwa, umeona eh? Lakini baada ya hapo pia wanatafutwa yaani majina yale yanaenda then narudi jina moja. Kwa mimi naweza nikasema ndo kama hivyo ninavyosema ni Mungu tu, lakini pia labda bidii na kazi yangu naifanya vizuri, lakini pia safari hii Cypher hii nadhani imekuwa tofauti kidogo. Hii imehusisha mapiano, beat yake ya kwake Kabza kabisa, mzee mzima. Kwa hiyo ilikuwa rahisi pia mimi kuenda kuwa chaguo la ulazima au rahisi zaidi, kwa sababu mimi pia nafanya mapiano. Unaendelea. Kwa hiyo that's how it happened. It happened. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu actually. Nadhani ni Mungu tu, labda niseme hivyo, na bidii.
Tumeona umeshiriki na maproducer mule wakubwa tu kutokea South huko na vitu kama hivyo. Tunategemea labda collab au kuna connection gani ambayo iliendelea baada ya ile hii Cypher?
Yeah. Connections zipo kwa sababu baada ya hapo mnaanza kuwasiliana na vitu kama hivyo. Kwa swala la kufanya kazi na nini, hiyo ni connection au ni business nyingine. Sasa hiyo inanihitaji mimi nguvu zangu niweze kupambana, kuweza kushibana na watu na vitu kama hivyo. Kwa mimi pia natarajia mazuri. Itakapotokea nadhani nitafurahi zaidi kwa sababu ni jambo ambalo nalipenda, kwa hiyo lakini nitatia bidii, nataka nifanye hiyo kazi na mzee kama Kabza nje ya Cypher. Unaendelea. Kwa hopefully Mungu atajalia kama alivyojalia haya na ile nalo litatokea inshallah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.